Hello, hamjambo. Haya, kuna tangazo nimeweka hapo, nataka kuweka msisitizo tu namna ya kuomba hiyo kazi. Kuna tangazo la vijana wa kiume wawili, kazi iko Mbeya, na hii kazi ni ya mini supermarket ya vinywaji, mini supermarket ya vinywaji. Kwa hiyo hawa vijana wawili wanaotakiwa ni smart, smart kaka, vijana ambao hapa kuna chaji kuko vizuri, alafu ni vijana ambao wanaweza kuongoza, wanaweza pia kuwa team player, okay? Maana kuna wafanyakazi wengi kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuwa team player, lakini pia mkaka ambaye unaweza kuendesha bodaboda. Unaweza kuendesha bodaboda, na msije na yale manani yenu, maigo yenu yale ya kwamba mimi am too good, yani bodaboda, kwani naenda kufanya biashara ya bodaboda? Yani unajua sasa hivi wajasiriamali tunatafuta vijana au wafanyakazi ambao ni one man show, yani ukimweka huku anafanya, ukipiga huku anafanya, nenda huku hivyo. Kwa hiyo usije ukasema unatakiwa tu ukasimame kwenye shelf pale usubiri mteja umuuzie vinywaji. Hapana, kuna issue za store, kuna issue za kubeba vitu, kuna issue za kupeleka vitu. Unaweza, you can tell ukisikia mtu ambaye anaweza kuendesha bodaboda, kuna delivery hivyo yani. So nafasi ndio hizo. Jana kwenye live yangu jioni usiku ule nilisema tutatoa tangazo hivi karibuni. Tangazo ndio hilo limeshatoka. Najua vijana wa kiume ni wengi sana wanatafuta kazi, wengi mno. Nawakaribisha sana kwenye hizi nafasi mbili ambazo zimetoka, lakini nyinyi ambao mnapata hizi nafasi mwende mkafanye vizuri ili tuanze kujenga brandi na uaminifu kwa watu ambao wana biashara zao kuja kuchukua vijana watakaofanya kazi katika sehemu zao za biashara hapa kwetu. Okay? Tutafanikiwa kama nyinyi ambao wachache mnaopata hizo nafasi mtakwenda kufanya vizuri. Na ndio maana sisi tunahubiri sana habari za uaminifu, uadilifu, chapakazi. Hizo ndio watu wanazotafuta katika maeneo yao ya biashara. Hawahitaji watu ambao watakwenda wawaibie pesa zao, waharibu haribu biashara, uvivu na vitu vya namna hiyo hawahitaji. Kwa hiyo kama ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe na hizo sifa za uaminifu, uadilifu, uchapakazi katika biashara ya mtu, ili na wewe Mungu aje akubariki biashara yako. Okay? Kwa hiyo naomba sasa muangalie hilo tangazo, maana kuna mtu amenipigia akaniongelesha Kichaga. Nikamwambia sasa si hatutoi kazi kwa sababu tunaongea lugha moja ya Kichaga. Nikamwambia tunatoa hizi kazi kama una sifa na vigezo, kwa sababu hata mimi natamani sana nijenge brandi kwa kutoa watu wazuri, watu wenye sifa na vigezo. Kwa hiyo nikamwambia tangazo linatoka, angalia sifa na vigezo, kama unavyo njoo kwenye interview. Kama unakidhi vigezo unapata. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nataka kusisitiza kwenye video hii kwamba kama una sifa na vigezo usije hapa kwa kubahatisha, maana kuna wengi wanakurupukaga, unakuta hata anasema nimetumiwa tangazo na ndugu yangu. Sasa umetumiwa we mwenyewe huja research kujua hili tangazo linasemaje, linamtaka mtu mwenye sifa gani, je, mimi hizo sifa ninazo? Unakurupuka tu huko, unakuja unapoteza nauli yako, unakuja hapa unatupotezea muda. Hapana, naomba muende kwenye tangazo we mwenyewe, hata kama umetumiwa na mtu, angalia tangazo vizuri, jikague kama hizo sifa na vigezo unavyo, then sasa ndio uwasiliane na sisi kwa ajili ya interview, uje kwenye interview. Kwa hiyo ningetamani sana watu wanaokuja hapa wasio ni watu wa kupoteza muda. Usipoteze muda wako, wasipoteze muda wetu. Njoo kwa ajili ya mtu ambaye uko tayari, una sifa na vigezo na uko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana. Okay? Nakumbuka kazi yenyewe iko Mbeya pia, usije kichwa kichwa ukafikiri kazi iko Dar es Salaam. Hapana, kazi iko Mbeya. Kwa hiyo uwe ni mwanajeshi ambaye umeshaamua kwamba mimi popote, ili mradi ni kazi halali na ninaweza kupata kukusanya kipato changu ambacho kitanisaidia. Okay. Haya, hizo ni kazi hizo za wavulana mbili, nafasi mbili ambazo huwa ni nadra sana kupata kazi za wavulana. Na wale ambao wavulana ambao mnapata hizi nafasi, naomba muende mkawe mabalozi wazuri ili mfungue njia kwa wenzenu, kwa maana ya kwamba hawa mabosi wanaochukua vijana kwetu wana marafiki zao ambao ni wafanyabiashara. Watakapo hapa matokeo mazuri ya vijana waliowapata kupitia miradi yetu ya Piga Kazi na Wadada Center, obvious tutaendelea kupata watu wengi ambao watakuwa wanahitaji vijana. Kwa hiyo mtafungua fursa kwa wengine, lakini mkienda kufanya mambo ya ajabu ajabu, hayo mambo ya tamaa, udokozi, wizi na tabia kama hizo, mnawafungia wenzenu riski. Watu wataanza kusema pale hamna, kuna wahuni tu pale. Kwa hiyo sio sifa nzuri, sicho kitu ambacho tungependa kutoka kwenu nyie mnaopata fursa hapa. Nafasi nyingine nyingi ambazo tunazo ni nafasi za wafanyakazi wa nyumbani.
Kwa wasichana. Hizo ziko nyingi sana. Professional wanalipwa 500,000, smart 300,000, traditional 150,000. Hizi nafasi ni nyingi kwa wasichana. Huu ni wakati wa kuchangamkia fursa na kubadilisha zile fikra mgando za kufikiri kazi za ndani hazina tija au ni kazi ambazo sio za hadhi yako. Hakuna kitu kama hadhi. Huo ni ujinga na upumbavu wa kukaa nyumbani mtaani huna kazi, unasubiri kazi ya hadhi yako. That is mindset ambayo ni ya kimaskini. Hizo ni fikra za kimaskini. Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu, lakini alivaa mwili kwa akawa mwanadamu kama sisi, akaja akajishusha. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta kazi, unapaswa kujishusha, sio kusema hii kazi hainifai, hii kazi kazi ya ndani, hii kazi kazi ya ubeki tatu, hii kazi kazi ya uhouse girl. Hizo ni fikra za kimaskini na huwezi kutoboa, huwezi kutoboa. Mimi mwenyewe nilikuwa house girl, nilikuwa mfanyakazi wa nyumbani na nilianza pale humble beginning, na nimeweza kupiga hatua, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na niko hapa kukwambia wewe msichana ambaye huna kazi, huna biashara, badala ya kuwekeza kukimbilia kwa wanaume, nenda akafanye kazi. Hizo nguvu zako unazomaliza kuattract wanaume wakupe hela, nenda kamwattract bosi wako, fanya kazi zake vizuri ili aweze kukulipa vizuri. Ujenge skills yako, ujenge kwanza ujuzi wa kufanya kazi, upate ukusanye hela yako, uanzishe biashara yako, utakuwa na uhuru wa maisha, utakuwa na uhuru wa kuishi maisha yako yale unayoyataka wewe. Kwa hiyo wasichana ambao hamna kazi, hizo ndio fursa ambazo nawatangazia. Kwa wale ambao wanaona ina make sense, watachukua hatua, watakuja kama ambavyo kila siku mnashuhudia wasichana wanaingia katika mradi wetu wa Wadada Center na wanakwenda kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo jamani, nawakaribisheni sana. Karibuni mwende mkabadilishe maisha yenu. Ya, mkabadilishe maisha yenu. Mimi yangu nilishabadilisha na naendelea kuyabadilisha. Wewe ambaye uko kwenye umaskini na unailaumu serikali, serikali haina shida, wewe ndio una shida, kwa sababu kwanza umeweka mipaka kwenye fikra zako kwamba kuna kazi ambazo ni za hadhi, kuna ambazo hazina hadhi. Huyo ni shetani anakudanganya. Hakuna kitu kama hicho. Kazi zote ni kazi. Anzia pale pale ambapo kuna fursa. Okay? Ukiendelea kujenga ujuzi wako, unaendelea kubadilisha kazi, unaendelea kubadilisha viwango, unaendelea kubadilika. Kama mbuyu ambao siku zote tunautolea mfano, ulianza kama mchicha. Kwa hiyo na wewe unavyoanza kazi, unaanza kama mbuyu ulivyoanza kama mchicha. Then utaendelea kugrow, unavyokadiri unavyojenga ujuzi ndivyo unavyozidi kukua. Usidanganyike kwamba kuna namna tu ghafla tu utaanza kama mbuyu. Hakuna. Hakuna. Haya. Message sent and delivered. Jamani, karibuni. Sisi kazi iendelee na Oktoba tunatiki.